نستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أفني بها عمري لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي لا إله إلا الله أخلو بها وحدي لا إله إلا الله ألقى بها ربي لا إله إلا الله أدخل بها كبري وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Amin.
Kibarul ulama wanamsifu mtume wetu Muhammad, wanasema fahuwa nabiyun atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa alipewa. Nabii Musa alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 na ziada, akibeba mtu mmoja peke yake. Na hata siku moja alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, ngumi moja tukammaliza mtu Nabii Musa. Kiguzo kimoja cha ngumi cha Mtume Musa ilikuwa ni sawa na ngumi za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika vita vya Khandaq, sahabazi walikuwa wanashindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, msipate tabu, mi ndo wake.
Akashuka akapiga kidogo tu, basi lile jiwe likatoa macheche likapasuka pasuka vipande. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, na shafaq na upole na huruma alizokuwa nazo Nabii Allahi Harun pia alipewa. Nabii Harun alikuwa mpole kwa watu wake, ndio maana akipendwa. Hata siku moja Nabii Allahi Musa alikuja akamkamata ndevu zake Harun, akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Bani Israeli wanafanya vitu kama hivi, umekaa nawe huji kuniambia kwamba huruma zako zimevuka mpaka. Akasema Musa, uliniambia mimi nikusubiri nisiondoke. Alikuwa akikamata amri, nilikuwa nakusubiri uje tuamue, na ningekuja mambo yangekuwa mabaya zaidi. Wa azmata Suleimana, na adhama na hiba na utisho na utajiri wa Nabii Allahi Suleimani pia akapewa. Lakini adhama ya Bwana Mtume si pesa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje milima tuifanye dhahabu upate kutumia? Hajakubali, na angekubali angemshinda Nabii Allahi Suleimani. Akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah. Mimi nataka niwe mtume leo nile nimshukuru Mola wangu na kesho njaa nipate kumkumbuka Mola wangu. Pahala pengine anasema khayyarani Allahu an akuna abadan, an akuna malikan wa nabiyya, au an akuna abadan wa nabiyya. Mwenyezi Mungu alinichagulisha niwe mtume pamoja na ufalme au niwe mtu wa kawaida tu na utume. Lakad ikhtaraktu an akuna abadan wa nabiyya, mwenyewe nikasema niwe tu nabii na mtu wa kawaida. Wa iqdama Daud, hata ule ushujaa wa Nabii Allahi Daud alipewa mtume. Kana yatakaddamu aljaish, katika vita hakuwa muoga kuelekeza tu, alikuwa akilitangulia jeshi. Sayyidina Ali anasema idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, watu vitani wakielekeana uso kwa uso, basi wote tunajificha nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumwona shujaa wa watu kama yeye. Wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Kwa hiyo kila alichopewa mtume kabla, basi yeye ni ziada amepewa Bwana Mtume. Na mgeni wetu wa leo katika darsa ya leo ni Nabii Allahi Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa nini leo tumtaje Nabii Allahi Ayub? Basi mara nyingi mtu akipatwa na matatizo mengi, basi akikuwa bila kujali dini yake ni Mkristo au ni Muislamu, basi hupewa jina la Nabii Allahi Ayub. Niko na rafiki yangu mmoja si Muislamu, lakini khafif albasar, jicho lake moja ni chongo. Nikamuuliza, kwa nini unaitwa Ayubu na unakwenda kanisani? Ambia naam, sasa nilipokuwa mdogo niliumwa mpaka jicho langu moja likapotea nuru, nikaitwa Ayubu. Na hata mtu leo akiwa na zilzala na mitihani na mashakil, basi hushabihishwa subira yake awe na subira kama Ayubu, mbakuwa na subira kama Nabii Ayubu. Kwani ni nani Nabii Allahi Ayubu? Sasa leo kabla hatujamjua Nabii Allahi Ayub, kwanza tuzirudie aya ambazo zimesomwa na Qurra, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri kwa ujuzi wao, ambazo zinaashiria mtu kuingia katika mitihani.
Aya hizi utazikuta katika Suratul Baqara, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'. Wala nabluwannakum, wau at-tawqit, wala nabluwannakum, wau al-qasam, lamu al-qasam wa nun al-qasam, taukidi hizi nzito. Wau harfu tawqid, lam harfu tawqid, wala na ile nuni ni harfu tawqid, qadhaya ibtilaya. Wala nabluwannakum bishai'in. Hapa Mwenyezi Mungu hii wau ni qasam, anaapa Mwenyezi Mungu. Mufassiruna wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur. Ukiona pahala pana kiapo, basi mara nyingi Mwenyezi Mungu huwa haapi ila anaapa kwa mambo makubwa. Mmoja asema innal adhaima kufuha al-udhama, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu akizungumza kitu haina haja ya kuapa, kwa sababu yeye ni kweli. Lianna Allaha idha qala sadaqa, Mwenyezi Mungu akisema ni kweli. Mtume asema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Labda mimi na wewe na Sheikh Rajab tunaweza tukaapishana, so naweza katiliana wasiwasi katika tuliyozungumza, lakini Mwenyezi Mungu akizungumza, wa man asdaqu min Allahi qila, akisema sadakallahu wala sio kadhaba Allah. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anaapa wallahi wa billahi wa tallah? Liyuaqida almas'ala, kwa ajili ya kutilia msisitizo masala haya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu, wallahi tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani, tena mitihani yenyewe bishaiin, kwa kitu kidogo tu, sio kwa kila kitu. Sheikh Omar, Kiarabu ukisema bishaiin, kama utachukua mchanga ukauchekecha, kile cha mwisho ndo shaiin. Kwa hiyo kwa vitu vidogo tu. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetupa mitihani kwa kila kitu tunachokifanya, tusingebaki salama mpaka leo. Asema dhahara alfasada fil barri wal bahr bima kasabat aidi nas, uchafu sasa umetanda bara na baharini kwa yale watu wanaoyavuna. Kwa hiyo linudhiqa ba'dha alladhi amilu, nasi tunatia dhiki katika baadhi ya yale tu walioyatenda, sio yote. La'allahum yarji'un, pengine wakarudi nyuma. Kwa hiyo sababu ya mitihani ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata Mtume anasema idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwa anawapa mitihani. Ndio pale Mtume asema ashaddu albala'u minan nas nil anbiya, basi wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume, sababu wana mapenzi makubwa ya Allah. Thumma salihun, kisha wajele waja wema wanaojifananiza na mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano na mfano. Na hata sisi hapa kila mmoja akifungua ukurasa ana mitihani yake. Idha habba Allahu abdan yaj'alhu al-uquba fi dunya, Mwenyezi Mungu akikupenda anakupa mateso kidogo duniani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika na hali hiyo basi Mwenyezi Mungu atampa radhi zake. Atakayekasirika falahu sukhutu, na Mungu naye atamchukia, atamnunia. Kwa hiyo unaweza ukakuta hii mitihani tunaoipata labda kutokamana na pombe zinazonywewa na majumba ya gesti haya, ukakuta vitu vidogo vidogo kama hivi. Ndio maana sisi tunapata zilzala, na ndio maana inatakiwa tufungue midomo kuyakemea, kwa sababu dhambi ikitendwa kisiri siri itamwathiri yule mtendaji peke yake, lakini ikitendwa kwa dhahiri, kila aloishuhudilia dhambi ile lazima itampata. Na ndio maana tumekaa hapa tunakumbushana. So Mtume asema la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, lazima muamrishe mema mkataze mabaya, msije mkamwomba Mwenyezi Mungu kheri, fala yansurannakum. Ni kuonesha kazi hii ya dawa inasababisha umma huu kurehemewa. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi na wewe na mwingine. Kwa hiyo tutakupeni mitihani.
Akaanza minal khawfi, kutokamana na hofu, waljuu, na njaa, wa naqsin minal amwali, na kupungukiwa na mali, wal anfusi, na vifo kukithiri, wathamarati, na matunda kukauka mashambani, wabashiri sabirin, lakini wapewe habari njema wasubirivu. Ukiona haya imeeleza mlolongo wa mambo, we dili na kile cha mwanzo ndio kizito. Hapa mtihani wa mwanzo ulioanza kutajwa ni mtihani wa hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Angalia hofu ikitanda katika mushtama, katika society, kila mmoja akinama chini akifikiria siku hiyo itakuwaje, inaingia hofu katika moyo wake. Na mtu anaweza akapatwa na mtihani wa hofu akafanya mambo ya balaa zaidi ili kujisalimisha na ile mtihani wa hofu. Zamani alikuwepo mama mmoja tajiri yangu, nyumbani kwake hako na house girl, yuko na house boy. House boy yule tabia zake ni njema, ni nzuri, lakini ubinadamu ukampetikia, akawa anampapasa mtoto mdogo, mke wa bosi wake, anataka kufanya starehe naye, lakini huyu ni mtoto mchanga mdogo, matamanio mara nyingine wanasema wanenaji, dhakari ya mwanaume ikisimama ile akili yake huwa yanqusu aqluhu, akili inakuwa ndogo. Ndio maana mafi ruhbani fil Islam, hakuna utawa katika Uislamu, lazima watu kuoa, kuepuka vishawishi kama hivi. Mara nyingine ni nafsi tu tunamsingizia shetani. Siku hiyo anathubutu, mama akaona mtoto wake kavuliwa nguo, mama yule akapiga kelele, akashtuka, hajamharibu mwanangu. Prosesi hospitali, madaktari akamwambia huyu kasalimika. Lakini ile muhma, na yule kijana ni mwingi wa haya na ana tabia njema, lakini hili lilimshinda. Ni sawa yale maneno ya Mtume ya ma'shara shabab, vijana, man istata minkum albaata falyatazawwaj. Hii ni fau ya talabu kabisa hii. Ukiwa na uwezo oa, kwa sababu ukioa lilghadh albasar, utahifadhi macho, baada ya macho na utupu. Bilaks, kinyume chake hujaoa, macho hayahifadhiki na utupu hauhifadhiki, hata uwe taqi. Kwa hiyo kuoa ni jambo la wajibu. Shirarukum uzabukum, japo ni hadithi dhaifu, katika fadhila inatumika. Mbaya wetu ni bachela wetu. Wazungu wanavituka sema bachelor is very stupid. Bachelor ni mtu mpumbavu, si mimi na wakoti tu wazungu. Upumbavu wake nini? Asema kwa sababu yeye anaishi kifalme na wakati yeye ni maskini wa hali ya juu. Ni bachelor ni maskini, lakini anaishi kitajiri. Maanake bachelor ukimwambia hey, leo bwana kuna vigodoro, kuna mkesha usiku, unaona nje, awe twende tu, hata alale nje, anamwacha nani huko nyuma? Na ndio maana ukuta hata sehemu za kazi mara nyingi kama watu wanaamua kuacha kazi, wanaoacha kazi hovyo ni mabachela single. Lakini mwenye mke mwenye mtoto anafikiria mara mbili, hebu ongea na tajiri bwana, itakuwaje bwana? Lakini bachelor asema came what may, liwalo na liwe, potelea mbali. Akasema kufanya kazi kwa lazima. Ndio maana wale wazee wa zamani hekima zao si hadithi, lakini ilikuwa mtu kama hajaoa hapewi imamu, ataleta balaa sasa hivi. Hapewi imamu. Basi alivyosalimika mtoto wa tajiri akambia, lakini mama yako leo namtumia nauli kutoka kijijini, siwezi kukuachia uondoke, hufai kukaa kwangu, lakini kikao kizito kitakaliwa baina al-asr, na mama yako aje akuone, mtu mbaya wewe. Na mama aliposikia pressure, sema siwezi kuja peke yangu, nitakuja na baba yake, nitakuja na shanga. Hii ni fedheha. Na ikaingia kikao kitakuwa saa ngapi? Kitakuwa saa 10.
Ukaingia mtihani wa hofu. Usiombe hofu ikaingia katika nafsi yako. Na Mtume alitaja asema, faqad ukhfitu fillah wa udhitu fillah. Ukitafuta watu waloudhiwa kwa sababu yake Allah, hakuna mtu aloudhishwa kama mimi, idhair rasul, maudhi aliyoyapata. Lakini walaqad ukhfitu fillah. Ama kuhusiana na kubabaishwa, kutishwa, mimi nimetishwa kuliko mitume waliopita wote. Mimi nimepewa mtihani mkubwa wa hofu. Tazama Nabii Allah Musa katika suratu Qasas, fa kharaja tilqaa Madyan khaifan yataraqab qala asa an yahdiya Allahu sawaa sabil. Anasema alielekea huko Madian ataka kutoroka, lakini khaifan yataraqab, ana hofu, ni wanted, atauliwa Musa, anaogopa. Aliondoka usiku kwa miguu. Hii ni hofu hii. Rabbi nsurni bima yukadhibun, niokoe. Na Nabii Allah Shuaib bin Yashyan alimwambia sasa Musa, laqad najauta min alqaumi dhalimin, sasa usiwe na wasiwasi, mimi nitakupa amani. Nabii Allah Saleh aliwaonya watu wake akamwambia, atatrukuna hahuna aminina, hamuogopi? Ala tattaqun, amani inayoendelea sasa hivi nyie hamuitaki hii amani yetu inaendelea hapa. Juzi juzi watu wameangamizwa, tufani limekuja, rihin sarsarin atia, upepo mkali, hamuogopi jamani? Lakini kuna watu na jabbarin, hawana hata hofu. Kwa hiyo Mtume anasema mimi nimetishiwa kama ni umauti. Anasema thalathatu shi'ab, aliwekwa miaka 3 katika pango Mtume akawa mpaka akala majani na sahaba zake. Mara nyingine nyumba yake imekuwa tahta hisar. Kuna watu wanaitwa Forty Brothers, Sheikh Abdallah. Forty Brothers ni watu ambao wakija nyumbani kwako hawahitaji kijiko wala chochote, wako hao wezi wa namna hiyo. Zamani alikuwepo mpagazi akifanya biashara kati ya Syria na Makka. Anatoka kufika njiani akakutana na qati'u tariq, ninja. Yule ninja asema, hii nimekutafuta siku nyingi sana, uridu an aqtulak, mimi nitaka kukuua. Akajua huyu tamani mali, mimi mfanya biashara, ambia khudh mali, khudh mali, khudh ma amtaati, chukua mali yangu, chukua kila kitu changu, chukua na mzigo wangu, mimi niachie nirudi nyumbani salama salimini, hata kama sina kitu. Hunaka auladun yantadhirunani, so nyumbani kwangu wako watoto wananisubiri baba yao, hawajui kukosa, angalau nirudi mikono mitupu, lakini niachie. Angalia Qati anasema la uridu malak wala uridu amtaataka walakinama uridu ruhak.
Allah.
Mimi sitaki mali, leo nimenyang'anya, nimejaa leo, wala sina haja ya mizigo yako, biashara zako peleka huko, mimi nataka roho yako, na kiu tu ya kuua leo. Sasa mwizi gani huyu? Mwizi wa aina gani huyu? Salamta, umeshakubali nikuue? Ambia laqad sallamtu. Sasa nitafanyaje? Wewe hutaki hela, basi mimi nimesha salim amri. Ambia kama umesalim amri, ikhtar qitlatan, chagua ni kuuewe vipi. Angalia madaha ya uaji, usije ukasema nimekuonea. Jambazi anasema hivyo, adribuka bisaifi au bisahami, nikupige panga au nikupige jambia au nikupige uta wangu. Ikhtar qitlatan, nikuweje? Akaambia madumta turidu an taqatulani, midamu wewe ushaamua kuniua mimi, basi fanya utakavyo, lakini uridu an aquma usalli rakataini lillahi rabbil alamin, nipe tu fursa nisali japo rakaa mbili alafu nimalize. Ambia we swali hata 100, anta maqtulun maqtul, yani wewe unauawa hapa, sitaki hela. Sasa ya Rabbi, mwizi gani huyu? Katika sala yake hakuwa na utulivu. Ulama anasema hofu. Alisoma tu aya kushuka kwa mnyama, istainu bisabri wassala, Wamesomea Qurra hapa, masha Allah. Istainu bisabri, jisaidieni mambo yenu mengi kwa kufanya subira. Tukirudi nyuma ya aya, japo hatujamaliza, wa idha asabatuhum musibatun, waumini wakipatwa na misiba, yani ukiona jambo lolote halikufurahishi, hilo ni msiba, sio lazima mtu afe. Siku hiyo alipita panya akazima kibatari, akasema inna lillahi wa inna. Mmoja akauliza kwa nini msiba? Ambia hata huo wenyewe ni msiba. Imamu Shafi anasema rahimahullah, ukipatwa na msiba wowote inatakiwa ufanye subira, lakini ukishindwa kufanya subira, basi hiyo kushindwa kufanya subira wenyewe ni msiba mkubwa kuliko ule msiba uliokupata. La haula wala quwwata. Angalia maneno ya Shafi Muhammad Idris, maneno yake mahkumu kweli kweli. Ile bwana aliomba Allahumma ya fa'alu ya hannanu ya mannan ya fa'alu lima yurid ya mughitha ghithni. Basi alikuja Faris, Faris ni mpanda farasi wa malaika, alikuja akamshambulia qati'a tariq. Akaja malaika ambaye kujibu dua za walosongwa, lakini hapa ilitengenezeka hofu. Kwa hiyo Mtume anasema yeye amehofishwa sana. Hata siku moja Mtume akajibahi, anasema faqad utitu khamsun lam yuta ahadun qabli, mimi peke yangu nimepewa mambo matano hajapewa yoyote kabla yangu. Ala basi la mwanzo Mtume asema nusirtu birru'ba masiratu shahr, nusirtu birru'ba, nimenusuriwa na uoga. Mwenyezi Mungu alimpa Mtume ofa, akawa mwezi mzima hamuogopi yoyote, na mwezi mzima huo dunia nzima inamtetemekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili alilitaja Mtume kwa sababu al-amn, amani ni jambo kubwa, na ndio maana hata vita Mtume hapendi. Mimi nashangaa Sheikh Rajab, vijana guys wa Kiislamu wanaoshabihisha Uislamu na mauaji. Mtume asema la tatamanna liqa'a al-adu, msitamani kukutana na maadui. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna jinsi, fas'alu Allahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu alete afya, kwa sababu vita vina athari. Alikuwa hapendi Mtume vita, na ndio maana hakuna historia katika Uislamu Waislamu wameandaa vita ili kuwalazimisha watu kuingia katika dini, watu wauawe. Na vita vyenyewe vina adabu. Fala taktuluhum hata yaktulunakum, hata watu msiwapige mpaka wakupigeni, na wakikupigeni mkiwapiga iwe sawa na vile walivyokupigeni. Wala ta'tadu, msizidishe. Ndio maana ya Islamu. Uislamu utaka amani, amani muda wote. Na akamalizia mengine, wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjidi, na hata mchanga kwangu mimi ni tahara na ni msikiti. Na Mtume akakataza pia tusitishane tishane, haramu. La yahillu lilmuslim an yurawiya musliman, si halali kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenziwe. Basi tajiri yangu yule akanipa kisa cha houseboy wake, hofu imeingia katika moyo. Kulipokucha siku ile hakutoka ndani ya nyumba, hakutoka ndani ya nyumba mpaka ikafika saa 10. Ilipofika saa 10 wazazi wamefika kutoka kijijini. Yuko wapi huyo mwenetu? Ambia aibu zimemshika, hata chai leo hajanywa, akajifungia ndani. Kumbe sivyo bwana. Kufungua wanamkuta kijana yule kajitundika, kajinyonga zamani ndani kwake, mama yule kajiua. Kwa nini? Kwa sababu amepatwa na mambo ya hofu. Sasa mtu unaweza ukampata mtihani wa hofu akafanya mambo ya balaa zaidi ili ajiepushe na ile hofu. Al-khawf. Na hofu ziko za aina mbili. Hofu ya mwanzo hiya al-khawf min al-jalil. Hii ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hofu muhimu, ina ujira, na hofu hii imeitwa ni mzizi wa hikma. Khaufan min Allah. Ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu unakwenda peponi. Kuna shauqan ila Allah wa khaufan ila Allah.
Yuko bwana mmoja zamani alitengeneza hofu, alikuwa yuko sakarat, roho yake inamtoka, akawaita watoto wake, ambia ya maashara baniya, wanangu njoeni kupeni wasia. Ambia haya, tunakusikiliza. Ambia hivi sasa mimi nakufa. Naam, na nikishakufa maiti yangu msiizike, ichomeni moto mpaka iungue, mpaka ile mifupa yote, halafu chukueni lile jivu lake katupeni baharini wanangu. Ambia sawa, tumeushika wasia, lakini kwa nini umeamua jambo hili? Asema naam, Khaliq, huyo alioniumba kuna kazi kanituma niitende na sikufanya hata moja. Sasa nikikutana na yeye, baini wa bainahu bighairi tarjuman, mimi na yeye hakuna translation, ugomvi wake ni mkubwa, vita vyake ni vikubwa. Mimi naogopa, sitaki kukutana, sitaki miqatillah, sitaki hata kuonana naye, maki tukionana uso kwa uso, wajhan biwaji, sijui hata itakuwaje, kivumbi kitakachotokea. Kwa hiyo povu langu pelekeni kule baharini, nyie mtapiga tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto wakafanya vile, kachomwa moto, katupwa ndani ya bahari, habari zimekwisha. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu hajui, allan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Akalikusanya povu lile baharini na vumbi, akamhuisha mpaka akamweka mbele yake Mwenyezi Mungu. Akamwambia, unafanya nini na kwa nini unayafanya haya? Asema, ya Rabbi, si kwa ubaya, ni kukuogopa wewe, nimekukosea, mimi mchafu, nimeasi mimi, kwa hiyo naona haya na nina hofu kukutana na wewe wajhan biwajhi. Asema sasa tayari ushafika kwangu, unasemaje? Atfaru minni, unanikimbia? Ambia ma hukimbiliki ya Rabbi, popote upo, wa huwa ma'akum aina ma kuntum thumma yunabbiukum bima amilu yawma alqiyama ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Ya Rabbi, sijui utanifanya nini, lakini mimi nilifanya na kuogopa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia, laqad tasalahna laqad afautu anki, basi mimi nishakusamehe. Ambia ya Rabbi, Mola wa mbingu na ardhi, hufanyi maskhara we na kiumbe, ushanisamehe ya Rabbi? Ambia naam, kwa sababu ya khaufan. Kwa hiyo muumini itakiwa awe na wasiwasi mbili, asiwe na hofu tu kumwogopa Mungu akawa hataki kuonana naye. Mara nyingine amuogope afu awe na tamaa, aweke katika mizani. Mara nyingine awe na shauqan, yad'una rabbahum khawfan wa tama, uwe na balance. Wakati mwingine unaogopa na sometime unatamani kukutana na Mwenyezi Mungu, na anayetamani kukutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye anatamani kumpokea. Hizi ndo sifa za muumini. Sifa za Mwenyezi Mungu ni wasi'u maghfira, Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Kuna watu siku ya judgment day bure bure tu Mwenyezi Mungu atawasamehe. Iko mtu anambia aya, utruhu fi nar, aya tupa katika moto, katika moto, ambia naam, aya kwenda. Basi yule mtu kama mwenda wazimu akaambia nenda motoni, anapiga kelele, fungua fungua niingie, fungua niingie. Ambia ala, anaenda mbio kweli kweli. Ambia ruduhu, hebu rudisheni. Wewe uko sawa sawa akili zako? Ila aina ya habibi, unaenda wapi? Ambia ila nar, ila jahannam wa bisa almasir, mi naingia motoni. Sasa huogopi? We ni jabari, unaenda mbio motoni? Ambia la, naogopa. Lakini amri ngapi katika awamirillah? Mwenyezi Mungu ameniamrisha amri zote, sikutii hata moja. Kila ana swali mimi nimeasi, sikuswali. Toa zaka na uwezo sikutoa. Sasa angalau hii amri yake ya mwisho ya kwenda motoni, angalau niitii mpaka aridhike Mwenyezi Mungu, naenda kosa. Ambia basi msameheni. Angalia Mwenyezi Mungu wasi'ul maghfira. Ambia basi ikiwa na hii ngumu kaitii, basi msameheni. Na Allah ghafurur rahim. Na mwingine atambia haya, nenda zako motoni. Anakwenda mbio motoni, kila akienda anaangalia nyuma, kila akienda ambia huelewi, Nenda motoni bwana we. Anaenda afu anaangalia nyuma, ambia njoo, kipi kinakugeuza nyuma? Ambia mkweli mimi daftari langu chafu, sina sifa za peponi, lakini naangalia pengine nitaitwa, pengine nitasamehewa. Anasema mpaka dakika ya mwisho ana tamaa za rehema za Mwenyezi Mungu, basi mwingizeni peponi, msameheni madhambi yake.
Allah.
Ndio maana Nabii Allah Yaqubu aliwaambia watoto wake, kamtafuteni Yusufu na mdogo wake, asa an yati Allahu bihim jamia. Huu ndo wakati sasa Mwenyezi Mungu ataletea wote. Wala tayasu min rauhillah, ni mwiko msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin. Wanao give up na rehema za Mungu ni makafiri peke yao. Kwa hiyo hata ukiwa kitandani yake usiseme mimi nishakwisha. Hata ukiwa maskini usiseme mimi basi. Mwenyezi Mungu kukutajirisha baina shamsi wa duhaha. Wangapi wamelala matajiri wameamka hawana kitu? Imam Shafi asema wangapi walikuwa wameamka ni sahihu jismi wazima, alafu kaondoka. Hata ninavyozungumza leo iko mujahidi mmoja, Allahumma ghafirlahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma ati kitabahu biyamini. Ni mujahidi. Ninavyozungumza hivi sasa sijui kama tutawahi. Fajatan amedondoka tu asubuhi, ni mujahidi, amesali sala zake, amesalisha, amefanya dawa, kaondoka jumla jamala, hakuwa na ila. Na wangapi wako taabani lakini wakaishi dahar. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku miongoni mwa siku niko hapa nafanya darsa, na nyinyi watu wa media ni mashahidi. Wamepita wenye kupita hapa, mimi na rekodi hapa, ipo njia. Kapita mtu na miguu yake, anafika ofisini kwangu hata hajakaa, kafa pale pale. La haula wala quwwata. Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qadar. Kwa hiyo mtihani wa mwanzo ni hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Nabii Allah Ayubu leo, hebu tusome maisha yake ili nasi tupate kuiga. Watu wakimuona Nabii Allah Ayubu wanahisi labda ni mtu aliokulia mitihani mitihani, balaa balaa. Hakuwa hivyo. Ulama anasema kana sahiha aljism, alikuwa na mwili mzuri. Na mwanaume akiwa na mwili mzuri anakuwa na kifua kipana na mgongo mpana. Kitu hiki ni dili sana Sheikh Rajab. Na ndio maana Abdullah ibn Umm Maktum, sahaba yule kipofu, alipokuja nyumbani kwa Sayyidina Rasulullah aliwaambia wake zake, ondokeni. Mama Aisha asema innahu la yarana, si hatuoni kipofu huyu. Ambia nyinyi hamumuoni? Mtume afanya ghera, pengine akawa ana jambo mimi sina, lakini mimi nawe hatuna fikra. Unaleta tu maswaibu zako nyumbani, mke wangu, rafiki yangu huyu, siku bwana kama sipo we karibu, atakaribia kweli huyo mke wako pia. Allah asema kulli lmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun, na wanawake hawana ruhusa ya kuwatizama wanaume. Lakini leo wanawake hawana haya, yuko na nikabu yake, lakini kile anayepita nani huyu, ino ndio Shemaiko huyu, yuko wapi? Anazungusha shingo kama feni. Utampenda na una mume wako, utapata fitna. Inamisha macho usiangalie, hauko free. Na wanaume nao wasiangalie. Wa kulli lmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, na wanaume nao macho hayashibi. Imam Ali anaambiwa na Mtume, ya Ali la tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wathaniya alaik. Ali, usitangulize jicho la kwanza ukafuatishia la pili. Lile la mwanzo ukitizama huandikiwi dhambi, lakini lile la pili ukirudisha unaanza kucontrol madhambi. Basi mtu mmoja akasema, ikiwa lile la mwanzo huandikiwi dhambi, basi nikitizama na ganda pale pale mpaka na shiba. Wallahi, ukitia nia hiyo unaandikiwa dhambi. Mtu yoyote hajazini, sababu ni macho.
Nyumba Sheikh Rajab inaweza ikaungua kwa cheche ndogo, na cheche ya mwili alain, jicho. Ahmad Shauki anasema kuna steji kama tano za mtu kufanya zinaa. Yaani mtu hafanyi uzinzi lazima aanzie hapo. Anasema alula nadharatun, steji ya mwanzo ni jicho kutizama. Hadith Qudus, Mwenyezi Mungu anasema nadharatu masmuma sahamu min sihami iblis faman tarakaha min ajri llah abdaltu lahu halawata al-imani yajiduha fil qalbi. Ile kutizama kwa sumu ile ni mshare katika mishare ya Iblis. Atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, sio kwa ajili ya Sheikh Omar. Maanake watu wakikaa katika maskani ya kahawa, akija mwanamke kwanza wanatizamana, Sheikh Rajab kaangalia wapi? Si ndio ucha Mungu ulipofikia hapo, hanione kama ameangalia basi pata piga atapoteza. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwingine anaona na hizi kanzu wake, mtu hataki kupitwa na ni shekhe hivyo, basi anaona yule mwanamke anakuja, sasa nitamwangalia vipi, watu wataniona. Yeye hugeuka mapema hivi, anategesha haya matatizo. Akipita, oh, astaghfirullah, lakini kishaona kila kitu, mahesabu yake haya mahesabu yake, mahesabu yake. Kwa hiyo atakayeacha kutizama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa utamu wa imani, atauhisi ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo kutizama kwa mwanzo, asema cheche ya mwanzo au kutongoza kwa mwanzo, nadharatun ni kutizama. Ukishaanza kumtizama mwanamke, kinachofuatia cha pili fabtisamatun, ni kutabasamiana. Huwezi kumtizama mwanamke afu ukawa stone face, umekunja uso kama khazainu nar, Abdul Malik, kama mlinzi wa motoni. Na kutabasamu ni uchawi wa halali, kwa sababu ukimtabasamia mtu naye automatically ataanza naye kucheka cheka na tabasamu. Kwa hiyo ukishaanza kutizama, haiwezekani umetizama afu mtu ukamwekea uso wa mbuzi namna kama hii, lazima tabasamu tabasamu. Baada ya kitendo cha pili kutabasamu, cha tatu fasalamun, inaingia greetings, lazima ije salamu. Utafikiri wacha Mungu, salamu alaikum. Tena hiyo salamu, maanake ukisema salamu alaikum haijulikani, lazima ije kwa nakira, assalamu alaikum. Sasa hiyo assalamu alaikum si haijambo, zao ni salamu ya fitna, haiwi hivyo. Utasikia so alaik, salamu zao so alaik. Basi na yule akiitikia tu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kinachoingia hapo fakalamun, yanaanza maneno. Niambie shemeji, mwenyewe wapo au tupigwe tuote manundu? Na watu wajua kutongoza, utasikia mashallah, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, kila kitu, na mwanamke umemuua ukimsifu. Mwenyezi Mungu akupa kila kitu, umepewa. Lakini kitu kimoja tu ni kasoro yako hujapewa. Atauliza nini sijapewa? Ambia hujapewa namba zangu za simu wewe, hujapewa hizi namba hizi. Connection zinaingia hapo. Chukua mawasiliano mama. Kuna watu wanatongoza shekhe. Yuko bwana mmoja na rafiki yake walikuwa wakisafiri. Basi yule bwana yuko na Facebook. Kwenye Facebook aliweka picha ya mke wake, hatari. Sasa mtu mmoja katika kuperuzi akaona picha ya mwanamke mrembo, akaanza kuchati naye, hello my cutie, my sweet, my honey, my asali, I love you, hi. Akatumia pale. Yule bwana anasema astaghfirullah, yani mimi naitwa my sweet. Sio yeye, lakini kaeka picha ya mke wake, atajua nani? Anamuuliza dereva wake, dereva huyu ananivunjia heshima, nimjibu nini? Ambie, mwambie mambo poa. Wanatazao Morogoro akajibu mambo poa. Ambia andika ile poa ya kike, andika mambo p.
Yenyewe kama mambo pi. Jamaa akaongeza njoo imbobo, imbobo ndo inbox huko. Tuingie private. Hapa public hatupawezi. Ambia muite. Ambia mrembo niambie za siku. Ambia shekhe ndo aniite mrembo. Ambia nzuri. Akaambia nimekupenda. Hapa nimjibu nini hapa? Ambia mwambie nina mume wangu tena nampenda sana, yatakwisha. Akaambia niko na mume wangu tumefunga ndoa nampenda sana. La haula wala quwwata. Yule akaambia ndiyo, ukibeba ndoo ubebe na kidumu, usiache kidumu. Mtoto kama wewe wa kulelewa, huja kutana na watu kama sisi. Sasa yule bwana akawa ana chati, hampi information tena dereva yake, kimya tu mpaka wanaingia Morogoro. Anamuuliza vipi, mbona unijibu? Ambia shekhe, nakaribia kukubali jinsi ninavyotongozwa hivi sasa. Sasa hivi tu nitakubali. Akija kuna watu wana hatari kweli kweli. Kwa hiyo inaanza fakalamun, yanaanza maneno hapo, yataingia vesi. Baada ya kalamun famauidun, zinakuja ahadi, promise. Sasa wapi tuonane? Baadaye faliqa, wanakwenda kuonana. Lakini man arafa Allah, anayemtambua Mwenyezi Mungu, hizi zote anakataa kwa sababu ni wasailu zina, anahifadhi macho yake. Kwa hiyo Nabii Allahi Ayubu alikuwa sahiha aljismi, mwili wake ulikuwa mzuri. Nimesema mwili mzuri ni kifua na mgongo. Nabii Allahi Yusuf, Sayyida Zulaikha aliposikia matusi ya wanawake, umbea ulianza zamani, kila mmoja shoga, unajua maratul aziz turawidu fataha nafsi kad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Eti mke wa waziri wazi wazi, eti anamtaka mtumishi. Unajua baadhi ya watu wanajua hao watumishi hawana maana. Mtumishi ni mtu tu, sema ni mambo tu magumu. Anaweza akawa mrembo kuliko hata mke ulomuoa. Mtumishi mwenyewe mnamjua. Kad shaghafaha hubba, shaghaf ni hubbul qatil, ni mafuriko ya mapenzi. Eti kadata kaoza wamfanya kazi. Mama yule kakosa nini? Basi mtaani huko zogo. Qur'ani inasemaje? Falamma sami'at bimakrihin, aliposikia hiyo mipasho yao akasema wanamjua mfanyakazi mwenyewe nani? Akawaita wote, na jambo nyumbani kwangu. Akawapa mutakaa, matakia, masofa, kila mwanamke akawa ameegemea, kila mmoja akampa matunda. Ambia jamani, wewe utamenya nyanya, wewe matunda. Waatat kulla wahidatin minhunna sikina, kila mmoja akampa kisu. Bora huwa anasema tu mwanamke hana hata haya, eti anafanya sherehe na yalomkuta. Jamani, kuna watu sura zao mbao. Kisha maanake Yusuf alipokuwa mdogo, ile sura yake miongoni mwa kazi zake ilikuwa ni kuvaa vizuri. Alafu akija wageni ana surround kwenye ile nyumba, basi wanapata fahari kwa uzuri aliokuwa nao. Yani uzuri wake la yatasawaruhu al-aql, ile akili ukubali huyu ni binadamu. Mwenyezi Mungu alimuumba vizuri kweli kweli Sayyidina Yusuf. Na alipoingia baleghe ule uzuri umezidi, kwa sababu mtu akiingia baleghe, kabla ya baleghe mara nyingine anafanana na mama yake, mara nyingine na dada yake, lakini akiwa baleghe anabeba zile sura za kishahwani za kibaba baba, hata mama yake anamuogopa, hafanani tena na mama. Kifua kinatanuka, mgongo unatanuka, sauti inakuwa ya jahuru wa sharibin na walihya na mambo mengi mengi yanakuwa katika uso, anazidi kuwa mzuri zaidi. Yusufu, vaa nguo zako nzuri. Manake akawa amekaa pale, asema Yusufu ukhruj alaihinna, sasa wakati wangu ushafika, hebu Yusuf njoo ukatize hapa. Tena kukatiza kwako muqbilan wa mudbira, tukuone mbele na nyuma, waone chesti cha Yusufu kilivyosimama vizuri, waone mgongo wa Sayyidina Yusuf ulivyosimama vizuri. Wote walivyoona qal, wakasema wote hasha lillah, hasha lillah. Maana yake hey, uzuri uloje huu. Waqatta'na aydiyahunna, si waqata'at, waqatta'na, sio waqata', waqatta'na, yani tikraran, wakawa wanachinja chinja mikono. Yani angalia uzuri huu, yani wanamwangalia tu kila mmoja, huyu ananifaa mimi hasa, Mume nilokuwa namtaka ni huyu. Unaona dimples zake, unaona mambo yake, angalia sauti yake, angalia kimo chake. Wanamthaminisha Sayyidina Yusuf, kila mmoja anamtaka yeye, huyu lazima nichukue namba yake ya simu. Na wanawake tena hapo. Kisha muda mchache ambia Yusuf, kazi yako ishaisha, nenda zako ndani. Kuwatizama kila mmoja akajikata kata mikono. Ha, subhanallah, na mimi. Akasimama khatibatan ala qaumihi, akasimama akatoa khutba Zulaikha. Ndani ya Qur'ani anasema lihadha lumtunnani fihi, haya kwa jambo hili ndo mnanilaumu mimi. Nyie mmemuona mara moja tu mmekata mikono yenu, lakini mimi akiamka asubuhi ana pozi gani namuona, akiwa amevaa nguo nyekundu namuona, akiwa amevaa tai namuona, akiwa anacheka ha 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 mimi namuona, akiwa amenuna kuna pozi zake namuona, akiwa ametoka kulala mara nyingine anazunguka janubi, nikienda huku namuona, na sijajikata popote. Mimi nina imani kuu, nyie mara moja, mara wahid tayari mshajidhulumu. Je, mnalaumu? Wote asema huna lawama, wallahi huna lawama. Sasa Nabii Allah Ayubu kana sahiha aljism, hakuwa mgonjwa mgonjwa mlala hoi hoi hahe, alikuwa sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri. Uwe mwili mzuri huna kitu. Kana dhu malin, asema kana ghaniyan, alikuwa businessman, alikuwa yani tajir, mfanya biashara mkubwa. Ilikuwa ukiona mahoteli mengi yameongozana, yako fukwe za bahari, ukiuliza ya nani, waambia yale ya Nabii Allah Ayub. Ukiona mifugo imepita, leo ndo magari ya leo semi trailer, mangamia yamebeba mizigo mingi, yametoka nchi kwa nchi, ukiuliza mifugo ile ya nani, mwambia ile ya Nabii Allah Ayub. Ukiona mashamba makubwa ya ngano na sheri na nini na mahindi mengi, mashamba makubwa haya, ukiuliza yale ya nani, alhasru yote ya Nabii Allah Ayub. Kana dhu malin, alikuwa tajiri. Kathira al-asdiqa, pia alikuwa na marafiki wengi, na kuwa na marafiki ni neema. Everywhere anapita, watu wa jela jela wale magereza wanamjua, walimu wanamjua, madaktari wanamjua, mke wake akiugua hapangi foleni, yeye anapita tu, ni alwatani kila pahala. Yani kuna neema kama hizi. Kathira al-aulad, mwingine ana mali lakini aqima, mgumba tasa. Alikuwa na watoto wengi, saba banin wa saba banati, ilikuwa watoto saba wa kike, watoto saba wa kiume. Kana mutanaiman, alikuwa ni mwenye neema kila upande. Haya ndio maisha ya Nabii Allah Ayub. Fabtala Allahu fi malihi, mitihani iliyoanza kumpata na Mwenyezi Mungu atunusuru, alianza kumpa mtihani katika mali yake. Sheikh Omar, maskini ni mtihani, lakini kama Sheikh Rajab alivyosema, wa naqasim min al-amwali, kufilisika ni mtihani zaidi kuliko umaskini Sheikh Rajab. Kwa sababu ukishakuwa tajiri kuna baadhi ya maisha umejiwekea, utembei tena kwa mguu, kuna magari matatu manne mengine yanaoza, ukiyatizama hivi usingizi unahesabika, unatumia bila kujipimia pimia tu hivi. Leo hii tena ule kutwa mara moja upati cha kukila tena, usafiri unagombania daladala na mara nyingine nauli huna, umezoea nyumba zako, hivi sasa umeuza nyumba na kodi pia hauna. Hapa ndo chanzo cha kuchanganikiwa hapo. Yani yasikie kwa wenzio, usiombe. Naqas min al-amwali. Msione zile aya zimeanza kwa taukidi tu ndugu zangu, zimeanza kwa kadhaya ya ibtilaya, kwamba yote yale ni mambo mazito mazito yale. Naqas min al-amwali. Kwa hiyo Nabii Allah Ayub, fabtala Allahu fi malihi kana yafnaa shay'an fa shay'a, ikaanza ile mali yake kupuputika kidogo kidogo. Ilikuwa na vifaranga wengi na ngamia wengi, basi mmoja kashikwa na kideli, kuku anaendesha, wanamchewa wanaita, mpaka asubuhi anakukata kuku 1000 wote wamekufa kwa usiku mmoja. Ana mashamba yashawiva matunda, Yataka yakavunwe. Akifika pale Ibilisi kati ya moto yote yameungua, mali ya mamilionea imepotea, ngamia wamekufa. Na unakuta mtu kwa siku moja basi na katika kisa hiki tutavuna mambo mengi sana, makameramani na mustamiina na mushahidina wote. Ikawa ile mali yake yote imepuputika, akawa sifru yadain, hana kitu, akawa hana kitu, mweupe. Alivyoondokewa na mtihani wa mali na neema ya mali, farraqa asdiqa, marafiki nao wakaanza kuseparate mmoja baada ya mwingine. Marafiki ni watu wabaya sana. Asema fa idha kunta fi ni'ma faraaha. Sheikh Rajab, ukiwa katika neema ichunge hiyo neema. Wadumi bishukrin ilahi, nadumisha shukurani, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ili akuongezee. Fa innal maasi tuzilu ni'ama, na maasi ukiyatenda kukithirisha, wallahi yanaondosha neema. Na ukishafanya hayo maasi, wa inna Allaha sari'un niqam, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuleta makombora na zilzala ikaiondosha ile neema. Kwa hiyo mtu ukipata neema, kaa katika taa, alafu ichunge ile neema. Miongoni mwa sehemu ya kuichunga ile neema, tafuta watu wa kusuhubiana nao, tafuta watu wa kuila nayo ile neema yako, so huwezi kuila peke yako. Mmoja asema as-siddiqi mali fahal laka min mali, rafiki yangu yeye ananiandama mimi kwa sababu ataka pesa tu, wewe una nini katika pesa? Wa idha qalla mali laisa man yusahibuni, ingiwa sina kitu, sina wa kuongozana naye, sina mtu. Wa idha jami mali kullu nnasi adani khillani, nikiwa na pesa kidogo, nikinyanyuka kidogo, watu hivi kama wadudu wote, kila mmoja mimi rafiki yako bwana, wewe unanifahamu, wewe umenisahau mimi. Murua ule asema as-siddiqi huwa alladhi kana ma'ak wa yadhurru nafsahu liyanfa'ak. Rafiki wa kweli ni yule anayekuwa na wewe wakati wote na anakubali kuidhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe. Wazungu wasema a friend in need is a friend in need. Rafiki wa kweli ni yule akufaaye wakati wa dhiki. Abubakar ni Siddiq, alikuwa Siddiq, alikuwa rafiki wa kweli kwa sababu anakubali kuidhuru nafsi yake kwa ajili ya rafiki yake Bwana Mtume. Alimwambia, ya Rasulullah, la tadkhul fil ghar, usiingie pangoni hata ana akunu awwalu man yadkhul, acha niingie mimi kama kuna makruhu yoyote yanipate mimi. Na kweli aling'atwa na nyoka, ndo makruhu yenyewe hayo. Asema fa idha kuntu mahu qalbuhu ka Aba Bakr ni Siddiq, rafiki mbaya, nikiwa naye hivi bashasha zake moyo wake utafikiri ni Abu Bakar ni Siddiq, lakini nikiwa mbali naye qalbuhu ka Aba Jahal, akiwa mbali moyo wake Abu Jahali mtupu. Nikimpa kisogo tu ananisema vibaya, ana sifa yule, atadondoka yule, mwaka huu anajiona, yani hakutaki kheri. Husad. Fa idha kunta fi ni'ama faraha. Watu wengi hatuichungi neema mpaka inatuondoka, lakini neema inachungwa kwa sadaka na kutafuta watu salehe wa kukaa nao. Haya ndio mafundisho tunayopata katika kasasi za namna hii. Yoyote aliyokuwa katika neema asiendeende tu. Watu wengi wanaitaka hiyo neema, Mwenyezi Mungu akuchagua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapenda mja aoneshe athari yake ya neema. Ukiwa na neema usiwe kama mchawi, basi uvai vizuri, onesha athari ya neema. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema ya Mola wako ihadithie. Atahaddathu ni'ama shukra, kuihadithia neema ni kushukuru, lakini isiwe sifa. Maana yake ni hivi, Sheikh Omar, unamchukua Sheikh Saimu Gwao, mwambie Sheikh Saimu Gwao, mashallah, sasa hivi nimenunua renji. Sasa maana yake ni nini? Wallahi nilikotoka, hadha fadlun min Allah, hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kanifadhilisha hivi sasa nimepata gari mashallah, kutokana na zamani nilivyo struggle, kweli Mwenyezi Mungu yupo mashallah. Hii ndio kwa hadithi. Sio shekhe, gari ya nani? Ya watu. Tumeambiwa tu tuweke huko.
Sema ya kwangu. Lakini pia ukiwa na neema hizi ndani yake itakiwa uwe na tawadhu. Miongoni mwa tawadhu, Mtume alikuwa na ngamia mweupe na ngamia mwekundu, lakini mara nyingine anapanda farasi, mara nyingine anapanda punda, anaacha ngamia. Ina maana mara nyingine unaacha ile Mercedes yako Benzi, unatrot na baskeli, mara nyingine unatembea kwa mguu. Sasa mwingine kashapata gari, hatusemi. Hatusemi tena. Njia kwake mtihani tena. Anatembea mara nyingine. Hii ni tawadhu na ni sehemu ya kuishukuria neema. Akimpata rafiki yako mzuri, njoo uone fadhila za Mwenyezi Mungu. Umefikaje hapa? Kumshukuru Mwenyezi Mungu na hizo hizo dua. Na unamtia moyo, na wewe fanya dua utafika mbali, unamrudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini funika gari zote, tutarogwa, tutarogwa. Mambo hayaendi hivi. Mwenyezi Mungu atakaoneshe mtu athari ya neema aliyoipata. Amshukuru Mwenyezi Mungu. Angalia Imamu Malik rahimahullah, malayin almuslimin, alikuwa akisema az-zuhdu fil qalbi. Ukisikia zahadu fi dunia, nyongo ya dunia moyoni yake. Ukipata Ferrari ni gari hilo, ni jipu, pita nalo, endesha. Anasema ukipata kitu kizuri vaa, tumia, endesha, lakini usikiweke moyoni. Sio ukivaa maraka kwamba ndo ucha Mungu wenyewe huu. Haina maana hiyo. Anasema zuhdu fil qalbi. Si unaona hata tunaomba dua, Mwenyezi Mungu ij'ali dunya fi aidina wala taj'al fi qulubina. Dunia iweke mikononi, usiiweke moyoni, ikiingia huko haitoki. Mimi na wewe hatuna. Ukiona vitu vya watu vizuri, makorokoro dunia tu ile, lakini wewe imejaa moyoni kweli kweli. Siku moja eti mtu anambia mimi wallahi mimi si mwizi, lakini shekhe nzikute milioni 500 zimekaa bure bure. Mimi nachukua yake. Anaweka akiba katika nafsi yake. Anaweka akiba katika nafsi yake. Muumini hawi hivyo. Farraqa aslika, marafiki wote wakamkimbia, marafiki wabaya. Ndio maana unaambiwa pata kitu au pata umaarufu upate kuwajua watu. Ukiwa hujapata kitu huwajui watu. Kadri unavyopanda unavyoshuka ndio unajua huyu alikuwa rafiki yangu sahihi. Jamani, nisikilizeni vizuri. Yaani naelezea nususi za ulama. Nasema huyu bwana mbona kama anatusema sisi? Mara nyingi mazungumzo yanazunguka zunguka, tunasema na watu wa dunia. Sasa jamani, hii darasa tusingeirekodi au tusirushe hii bwana. Hakuna alosema nyote nyinyi ni marafiki wangu wazuri. Na mimi bado sijawa na neema hizo, wastani tu basi khalas. Farraqa asdika, marafiki wakamkimbia. Alafu angalia walipokuwa wabaya, wanamwambia tulikwambia we ulikuwa usikii, umevimba kichwa bwana mdogo Ayubu. Wewe unaambiwa fanya hivi, unaona unajua, unaona. Yani wanakusema hivi hivi. Tulimueleza hashauriki yule, tukaona tumwachie mambo yake. Wanakusema wazi, unasikia. Na mwaka huu mbona ataona joto la jiwe mwaka huu wake. Na ukipata kidogo tu wanarudi kwa heshima. Shekhe, nimekuja na kukubali sana, mashallah. Hem, nipe mkono kidogo. Mwenyezi Mungu atakujalia na kuombea sana dua. Ukikatikiwa na safari, kwa heri. Kwa heri. Wanakukimbia. Ambia huyu mzee wa virungu sasa hivi ataomba, hana kitu yule. Si yule alikuwa na magari. Wapi magari? Wapi bwana? Shali. Hao ni wale marafiki ambao uliwaweka rohoni. Fa idha kunta fi ni'ma far'aha. Kisa hiki kina mafundisho makubwa sana. Mwenyezi Mungu akamuongezea pale pale kwenye kidonda, ukaingizwa msumari wa moto, mtihani ukawa unatarakib. Mata auladuhum ajmaa, akaanza kufiliwa na watoto wake wahidan baada al-akhar, akaanza kufiliwa na mtihani wa watoto. Tena ufaji mbaya, Ibilisi akichangia, wamekaa watoto wake 8, akaja akatingisha ukuta wote wakafa kwa wakati mmoja. Kesho watoto wawili wameamka wamekufa. Mtondogoo siku 4 watoto 14 wote wamekufa. Huu ni mtihani mdogo. Usije ukajaomba ndugu yangu Muislamu, usije ukajaomba sema Mwenyezi Mungu naomba unipe mitihani kama ya Ayubu. Usiombe, utakufuru.
Utakufuru sasa hivi, utaona Mungu hujaona watu, sasa unanionea mimi peke yangu. Usiombe kabisa mtihani kama huo. Hii mitihani yetu si midogo midogo tu, umekuwa mroho sana, umekuwa bakhili, inatutosha. Lakini hata mtu mmoja hakupata robo ya maradhi ya Nabii Allah Ayub. Kwa hiyo watoto wale wakafa wote. Mtizame Sayyidina Yaqub ibn Ishaq, 18 sana au 40 sana, karibia miaka 40 amepotelewa na mwanae Yusuf. Ni ghaibu tu lile limekuwa refu, ghaibu imezidi, hapati taarifa yote, lakini hakuna wahai uliomjia ukamwambia Yusuf kafa, hata hajaambiwa hivyo. Lakini kwa kuondokewa na mtoto wake mmoja Yusuf, alilia mpaka biadhata ainahu, akawa kipofu. Alikuwa kipofu kwa kulia. Angalia alilia kiasi gani Yaqub. Mtu analia mpaka macho yanapasuka, huzuni ya mtoto mmoja tu. Leo niambie, Nabii Allah Ayub anaondokewa na watoto 14 ndani ya wiki, ndani ya siku za kuhesabika. Ufikiri huzuni yake ilikuwa kiasi gani Nabii Allah Ayub? Ni yale maneno ya sunna, ukifiliwa e bwana pole, sema hivi lillahi akhadha walahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma au biqadarin ma'lum. Ni sunna kusema maneno hayo. E bwana pole, umefiliwa, nasema cha Mungu chake alichochukua na hata alichotuletea kilikuwa chake. Ukisema maneno hayo utasema inna lillahi, hana hata huruma, hana huruma kabisa. Ati asema cha Mungu alichochukua, sasa mcha nani? Ambia huyu mzee mwanga huyu kashamaliza familia yake. Mtihani wa kuondokewa ni mtihani mkubwa, hasa imani ya mimi na wewe. Mwenyezi Mungu atuepushe. Asubuhi ukiamka, mama watoto kafa, kesho tena mtoto wako kafa, mtu ndogo mama yako naye anakufa, na hiyo nyumba unahama na imani hiyo, ambia hapa sio pazuri, hii nyumba hii hapa wananiangalia kwa ubaya, unahama. Anasema tumepata katika jabaru min jibari sabr, katika ngome za subira. Basi Nabii Allah Ayub ameshinda mtihani. La mala la ahla la asdiqa, akawa hana mali, hana familia, hana marafiki, hata wanawake wanamkimbia. Maanake unaomba sasa, babu we, sikuelewi elewi, nipe changu. Wanasema halishtakayo hal kana hadha al-amru mukhtasiran ba'da mauti auladihi, lam yakun mukhtasiran ba'da mauti auladihi. Jambo liliishia hapo, liliendelea. Watoto wamekufa, mali hana, marafiki wamemtenga. Fabtala Allahu fi jismihi au fi badanihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani katika mwili ule, mwili angalau wa kwenda kukopa, kutafuta kibarua. Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akampatia maradhi yanaitwa Jodarin. Wanasema ma aslamat fi jismihi, katika mwili wake wote haukusalimika illa lisanun wal qalb. Alipatwa na maradhi mabaya yanaitwa ya Jodar. Haya ni maradhi ya ngozi. Wanasema alikuwa akijikuna anatoa upele, alikuwa nywele zake zinanyonyoka, aliota madonda mpaka kucha zote zikawa zimemtoka, kumebakia vidonda. Hakuna kilichosalimika isipokuwa ulimi tu na moyo. Na hii ndio true size ya mwanadamu, angalau apate kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akapatwa na maradhi ya kunuka. Baadhi wanasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile la kutakawimiwa, kulinganishwa, nyusi iwe hapa, ikipinda moja ikiwa juu, nyingine hivi, hawi mzuri tena. Lakini mwisho sema thumma radadnahu asfala safilin, mwisho tukamshusha chini ya waliokuwa chini. Hapa kuna fasiri nyingi hapa. Baadhi ya fasiri wanasema ni kumpeleka motoni, kwa sababu ukiteremshwa kupelekwa motoni umepata hasara, kwa sababu wewe ni mzuri.
Hebu kompea sura yako na kenge, yani mchukue kenge yule afu mweke kwenye kioo, afu nawe mwenyewe jitizame. Angalia shukuku, sura ya kenge iliyopasuka pasuka humo, angalia mdomo wake, japo tabarakallahu ahsanul khaliqin. Afu jitizame na wewe sura yako, alafu mweke pembeni nyani, mweke huku na nguruwe, alafu sema ya reti mimi ningefanana na nguruwe, ungejisikiaje wewe? Angalia ilivyokuwa mzuri. Na huyo kenge hana ebo ebo, hana hata kiatu, hana hata jaketi, na haendi peponi. La haula wala quwwata. Lakini wewe binadamu ni mzuri na pepo nzuri umewekewa. Alafu leo usiende peponi uende motoni. Anasema hapo umeshushwa chini ya waliokuwa chini, kwa sababu kenge hatoenda peponi wala hatoenda motoni, atakuwa mchanga tu. Lakini wewe utakwenda motoni, umekuwa zaidi ya kenge. Na wewe ni kenge kweli kweli mara nyingine. Thumma radadnahu. Wengine wanasema thumma radadnahu arzala al-umr, ni mtu kuzeeka sana na kuwa mtoto. Mara nyingine mtu akiwa mtu mzima anakuwa na vitu kama vya watoto watoto, anaweza akawa analia, mbona babu analia, kae kwa juani analia tu, anajisaidia, watu wanamsafisha na watoto hivyo hivyo, arzala al-umr. Lakini tafsiri zingine wanasema mizoga inatoa harufu, lakini binadamu haambiwi ananukwa, lakini akinuka binadamu ananuka kuliko mnyama yote yule duniani. La haula wala quwwata. Binadamu asahaulike wiki humo amekufa, na nyumba nyingine kafa ng'ombe, ng'ombe ana nafuu ile mubtina, lile zogo lake kuliko binadamu. Basi alhasil, maradhi haya nabii wa Mungu yakampata ya kutokwa na harufu, kwa sababu ngozi ilikuwa inaoza na wadudu wanamtafuna. Ukiwa kule Kariakoo huko hapa Buguruni unaisikia harufu kali ya Nabii Allah Ayubu. Mtihani mzito. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu huyu. Angalia mimi na wewe tu mtu kaka huyu ananuka jasho, ana kikwapa, au mke unamhepa nini? Ana jasho kali huyu. Tumia perfume. Hizi perfume zote zimetengenezwa kwa vikwapa hivyo na jasho hizo. Maana kuna jasho zinatofautiana, zina grade. Kuna jasho kama mavi ya kuku, la haula wala quwwata. Angeniua yule, angenitia kabari yule, angeniua yule. Sasa ndo kafa huyo. Binadamu ananuka vibaya. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yani muarikhina anasema chanzo cha kushuka aya hii ni yule bwana yule alomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ana rafiki yake akamwambia, yani wewe umemwamini Muhammad, urafiki wetu umekufa na mimi siko radhi na kuna watu wana marafiki wa kuchanjiana damu. Basi mimi natoka katika dini ya Muhammad, ambia siridhiki mpaka ufanye tendo baya kuhusu Muhammad. Basi hakupiga mswaki siku tatu, anamvizia Mtume amtemee mate tu. Ulama anasema alipofika, alipomtemea Mtume mate, yale mate yalikuwa yananuka kama mzoga. Mwenyezi Mungu alizuia kwa upepo. Hayo ni mate tu. Wewe mwenyewe angalia tu, sio usiku mpaka asubuhi, baadhi ya muda hujapiga mswaki, halafu mubashara uongee na mtu, shekhe kaswake kidogo mtihani, afwan afwan. Sasa mle mdomo tu. Sasa mtu akioza anakuwa zaidi ya hivi. Huu mtihani ulivyomkuta Nabii Allahi Ayub wa kutoa harufu katika mwili wake, mtihani ukaongezeka. Watu wa mji wakasema, jamani, sasa hili balaa, mkitaka muambukizwe maradhi aliyokuwa nayo Ayubu, basi mwacheni Ayubu aishi hapa hapa katika senta, lakini kama hamtaki mpelekeni kule Kigogo Fresh, kule dampo kule watu wanakotupa takataka, jengeni kibanda chake kule. Najua zamani watu walikuwa wakitengana kwa sababu ndogo tu. Kanat lyahud idha hadhat almar'a, Mayahudi ilikuwa mwanamke akiingia tu katika periodi, so periodi mara nyingine inakuja harufu kali, la yuakiluha, hawali naye, anajengea kibanda chake kama ni siku sita, aambiwa we mama, hii nyumba uione paa pahala pakuko Ukishatahirika mambo yako ndio uje huku mjini. Na mpaka leo kuna watu wana silsila hizo, hawali chakula cha mwanamke. Hamuoni town kuna mahoteli makubwa, wapishi ni nani? Kuna house boy, sio house girl kule. Kuna mtu Misri chakula cha mwenye hedhi. Mtume alipokuja alimrufaisha mwanamke kimaanawia, alimwambia Mama Aisha, njoo nikubashiri, nikukumbatie, nikubusu. Asema ana mutahaidha, mimi mchafu. Mtume asema haidhatuki laisat biyadiki ya Aisha, hedhi yako wewe haipo mkononi, njoo. Anamuonesha kimaanawia kwamba sisi Waislamu hata ukiwa katika hali hiyo hatuzuiwi kukaa na wewe. Mpaka Mtume akasema hata mwanamke akiwa katika hali hiyo haikatazwi, ma fauka izara au illa nikaha, utafanya mchezo naye, lakini yale mambo tu ndo hayaruhusiwi. Makesi, subhanallah, usiniguse, kaa mbali na mimi. We Yahudi, mkumbatie, cheza naye, toka naye, usimtenge. Kutengana si jambo zuri. Watu wakasema Ayubu atengwe. Akatolewa Ayubu, mtu alokuwa na mali zake, akaenda kujengewa kibanda kule jalalani kwa kutupa takataka. You can imagine Sheikh Omar. Kuna baadhi ya watu au mtu ukimtenga kutokana na mambo yake, vituko vyake, hata hajali. Kimtenga teja hajali, lakini mtu wa kiasi mwenye akili zake, hili na pain linauma sana. Pengine mimi naumwa, unaninyanyapaa, unaona mimi nikimpa mkono anakuwa mzito, linauma sana. Isome Ghazwat Tabuk, kuna Sayyidina Ka'b bin Maliki na Murara na Hilali al-Amiri, wale watu watatu waliokhilifu vita vya Tabuk. Miongoni mwao Ka'b bin Malik. Anasema Ka'b, siku hiyo nilivyomwendea Mtume baada ya sisi vita kuondoka, nikamsalimia, fatabassama tabassuman mudghab, akatabasamu tabasamu la mwenye hasira, kisha asema taal, sogea hapa, ma khallafaka, kwa nini hujaja? Wewe Mtume, mimi ilikuwa basi usiongee sana, usipige sana hii. Alafu akamwambia masahaba, ma hadha faqad sadaka. Jamani, Kaabu kaongea kweli, lakini lawama kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kum hata yakdhi Allahu fik, nenda zako, hatuongei na wewe mpaka Mungu akusemeshe mwenyewe. Ambia ya Rasul, tafadhali. Hakuna cha tafadhali, nenda. Alifukuzwa. Basi alivyoamka watu wanaambia Kaabu, wewe ni mshairi, wewe una fasaha, ajasta, hivi kweli umeshindwa kujitetea? Ma adhnabta dhanban qabla hadha, hujawahi kufanya kosa kama hili, ni mara ya mwanzo. Ungeenda hata kuongopa ongopa Mtume katika afaka istighfarul mukhallafuna bik, ile toba waloombewa wanafiki, na wewe ungeingia humo humo. Asema wallahi mazala yuanibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikataka kwenda kujiongopea ongopea, lakini kasema Kaabu, wewe kuwa mkweli, alhaqu yalu wala yula alayhi, anzimi alhaqa, mimi nimeongea ukweli bwana, kama ukweli utanihukumu basi khalas. Basi tukatengwa 40 yauma, siku 40. Siku 40 tumetengwa, nazunguka sokoni Madina, la yukallimuni, hata mtu mmoja haniongeleshi. Mara akaja mtu kutoka Ghassani, nchi za mbali, anauza matunda, mkulima. Anasema, man yadullu Kaab, nani anamjua Kaab? Watu hata kusema Kaab huyo wanaogopa katazo la Mtume. Anasema wewe mtaka Kaab, wanaashiria kwa mbali, yule pale Kaab, hatuongei naye. Asema akaletea daftari message, na mimi najua kusoma. Asema qad balaghana anna sahibaka kad jafaka fataala unwasik, tumesikia Uislamu haukutaki, Muhammad kakutenga, njoo uwe kafiri huko utuishi na wewe, kuna majumba makubwa huko. Akasema nikaichana nikaingiza katika tanur kamama, nikasema huu nao ni mtihani, yani nimetengwa mpaka naitwa na makafiri. Wale wenzangu tulikuwa watatu tuliofukuzwa, lakini wenzangu walikuwa watu wazima, kana yabkiani fi buyutihima, walibaki nyumbani tu wanalia. Mimi nilikuwa kijana wa ajladahum na nguvu, kwa hiyo nilikuwa naenda msikitini kuishuhudia jamaa. Kila nikimuona Mtume najipendekeza, asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alaykum, naona kimya. Afu najiuliza Hal radda hal taharrak shafataihi biraddi alayya salam am la? Midomo imecheza angalau kujibiwa, labda anaitikia ile chini chini. Mtume salamu alaikum, kimya. Salamu alaikum, kimya. Bedo hata tanakartu li al-ardhi, mpaka hii ardhi nikasema sio ile nilozaliwa. Basi namsubiri Mtume akisali, anasema nasali karibu naye, wa usarikuhu nadhara, sariq ni wizi. Nikawa nampiga macho yale ya wizi, yani maksudi tu yagongane macho, nione akiniangalia pengine. Asema faidha huwa a'rada alayya, macho ya mimi nayo yakigongana, Mtume anageuka mbali kama kaona kitu kibaya. Nasema nazidi kuharibu, nazidi kuharibu, ama Mtume amenikasirikia. Basi akawa analia, ngutengwa tu. Sasa nitamuuliza nani? Nikimsalimia Abubakar kimya, nikimsalimia Umar huwa anaweza akanitia hata panga la mgongoni. Basi nina rafiki yangu tumeshibana, ismuhu Abu Qatada. Huyu rafiki yangu mpenzi, nilipofika nyumbani kwake nikapanda ukutani namtafuta shambani, nikamwona anafanya kile kilimo cha ukulima anamwagia. Nikasema sasa huyu atanipa umbea wote huko yanayepoongelewa. Nikamwambia Aba Qatada, habibi, assalamu alaikum ya akhi. Nasikia kimya, asema huyu hajasikia huyu. Salamu alaikum, kimya mara tatu. Wallahi ma radda alayya salam. Akanitizama hajanijibu, hata huyu amenibadilikia. Nikamwambia wewe Abu Qatada, fala tadri anni uhibbu Allaha wa rasula, kwani wewe hujui mimi ndugu yangu nampenda kweli Mungu na mtume sana, ni mtihani. Alichonijibu yeye, Allahu wa rasuluhu alam, akaondoka. Mungu anajua mwenyewe kama wewe ndio wanafiki wenyewe, utajiju mwenyewe. Fafadhat ainaya, nililia, nilinyongea, nikasema nishakwisha, nkifa hali mimi si motoni tu. Akaja Faris mpanda farasi nyumbani, wewe ni Kaabu bin Malik. Niliposikia anatajwa nimetoka mbio, niambie asalamu alaikum, hajanijibu, sijaja kusalimiana hapa, hata salamu hajanipa. Ambia i'tazir imra'atak, siku ya 40 hiyo mwache mkeo. Brother, sasa hamna maneno mengi, hatuongee na wewe. Utalliquha au madha faal, nimpe talaka kabisa au la takrabaha, usimkaribie. Unauliza uliza nini? Akaondoka endo. Hata yule anayeniliwaza hakuna kukaa naye. Mke wa Hilal al-Amiri akaenda kwa Mtume, wote watatu wamepewa hukumu hiyo. Akasema ya Rasulullah, inna Hilala sheikhun kabir, ama huyu Hilali ni kizere hiki kikongwe, naomba nimhudumie, hana hata kumpikia chai, atakufa huyu. Akasema sawa, lakini msitende tendo la ndoa, mpo kipindi cha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, msije mkatuzalia Yajuja na Majuja hapa. Asema hiyo shida yenyewe ya tendo, labda kwa mwaka tunafanya mara mbili, hajiwezi huyu, ni mzee kikongwe. Akaruhusiwa. Dada zake Kaabu bin Malik wakamwambia, unamwona Hilal Amiri mke wake kaenda kuomba, na we mwambie mke wako akakuombe. Ambia we usijaribu, mimi mwenyewe kijana shabab kabisa, wale wazee utaka moto niwakie. Mama nenda kwenu, nenda kwenu, we niache tu, tupo katika mtihani mkubwa. Watu wamemtenga. Ilipofika lailat 50, siku ya 50 alfajiri, nasikia sauti inakuja, abshiri ya Kab, abshiri ya Kab. Baada ya kuswali alfajiri nikasema laqad taba Allahu alaina, hii sasa ni toba. Fakharartu sajidan shakiran lillah, nikaporomoka kusujudu kwa furaha. Alipokuja mtu akanambia mshasamehewa, na mtume yuko msikitini anakusubirini. Anasema wendawazimu uliniingia, kwa hiyo hatujatengwa. Basi wallahi nguo zangu zote mpaka zile nilizovaa zote nilitoa sadaka. Hapo bado hajaenda kumuona mtume, na za kuvaa nikaazima, ile furaha tu kwamba sijatengwa tena. Wewe unaonaje hata ukirudi nyumbani mkeo kakununia au ukimshika, yani niachie bwana, unajisikiaje?
Wewe unaniambia mimi hivi, unajua sipendi. Unajifanya kidume kidume, lakini ndio hivyo. Mwisho unajua mimi nitakupiga, nipige niue sasa hivi. Mwisho unakuwa dhalili, basi samani, samani, mpaka unalia. Kutengwa na watu wako. Sambamba na hilo, anasema nikaenda zangu msikitini. Nilipofika msikitini nikamwona Mtume mumbasitul wajhi mumtasimun, amekunjua uso anatabasamu, na Mtume akiwa na furaha, uso wake unaonekana kalqital kamar, kama kipande cha mwezi. Ayo Mtume hapa kafurahi. Nilipomwona Mtume akanibashiria, ambia abshir ya Kaab, leo umepata kheri hujawahi kuipata toka kuzaliwa katika tumbo la mamako, leo umeipata. Asema hadha min indika ya Rasulullah au min indillah. Haya maneno unaoniambia wewe tu au ni Mungu? Ambia Mungu mwenyewe ndio kasema, na umetajwa ndani ya Qur'ani. Ukisikia ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina, baada ya mitume ni wewe Kaabu, kwa ukweli uliosema. Asema furaha gani? Basi nilipoingia pale kuwasalimia Waislamu wakaniitikia. Akasimama Abu Talha, kama sijakosea alikuwa Abu Talha, siku nyingi sikusoma Ghazwa Tabuk. Alivyokuja akanikumbatia Abu Talha peke yake, akanikumbatia akanipongeza, asema wallahi la ansaha Aba Talha, huyu simsahau mpaka nakufa. Anitia moyo, usijali, ndo mambo, usharudi tena, pigana sasa, simama sasa. Hawa walitengwa. Sawa Sheikh Omar. Sasa niambie, Nabii Allahi Ayub katengwa na watu, alikuwa akiwasaidia, alikuwa akiwabeba, wakamjengea kibanda kule jalalani. Halafu katika marafiki zake 100 wakabakia kama wawili, wanaenda kumtizama jalalani, na wakifika pale wanasimama mita 10, alafu wanafunga pua. Kaifa halaka ya habibi, umeamkaje Ayubu? Si kwamba tumsogelee, pengine ataka kwenda haja, pengine kuna kitu tumsaidie. Halafu pale pale wanaanza kumsema, wanamsengenya huku wanasikia, wanasema ya akhi, ufikiri lam yabtalihi Allahu Ayuba illa bidhanbin amila. Huyu kuna dhambi kaitenda, wale watoto kaua, kawala mwenyewe, mtu wa makafara sana huyu, kimemgeukia kakanyaga pabaya, zile mali ziishe hivi. Marafiki wabaya kweli kweli. Lam yabtalihi Allahu Ayuba, hapewi mitihani huyu, kuna dhambi ametenda. Ufikiri Mungu mjomba wako? Unaona sasa kilichomkuta. Anawasikia wanamsema, hao ndio marafiki hao. Na ukisimama hawana haya, wanakuja tena. La haula wala quwwata. Basi alikuwa na mkewe Rahma. Baadhi wasema alikuwa ni mjukuu au ni mtoto wa Sayyidina Lut, bi maana hapo kuna sihar, kuna ukwe hapo. Ndio maana mara nyingi nasema mitume wote ni family moja. Alwafia hodari. Huyu alimlea mumewe, hakumkimbia. Sayyida Rahma akamlea Ayub. Ikawa hawana cha kukila, alikuwa ana fungu lake Rahma, akawa analitoa kumlisha mumewe. Angalia wanawake wema hawa, anamhudumia. Baadhi ya wanawake zetu ukishikwa na kipindupindu tu anatoka mbio, babu we, kwa heri, ita ndugu zako. Ataka ule uzima wako, usiokote okote, tafute siddiqa. Basi ikawa hakuna kitu, mumewe ana njaa, ikabidi aanze kutafuta vibarua. Lakini akienda kutafuta kazi, wakimjua ni mke wa Ayubu, asema mfukuzeni, atatuletea maradhi ya mume wake hapa saa hizi. Sasa atakula nini mume wangu? Akaanza kuuza nywele. Zamani banatul muluk, mabinti wa wafalme walikuwa wakinunua nywele ndefu hizi, shekhe, mpaka leo zipo. Ukiona wale wanawake wasanii hawa wanaoghani hawa, ukiona wamependeza na zile nywele ndefu, yale sio mawigi, ni nywele kweli. Ila kuna baadhi ya wanawake wana tabia hiyo, wanakata nywele zao wanauza tena kwa urembo. Nywele ya katani haiwezi kuwa kama nywele aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Rahma alikuwa nazo nywele ndefu, kwa hiyo akawa leo anakata kipande hapa, anaenda kuuza, anapata fungu la bamia, wanakuja wanakula na mume wake. Thamani hii atakula mpaka lini? Siku mbili kichwa chote kimekuwa kipara kama mwanamke wa Kimasai. La ilaha illallah. Ayubu anaona ugali wa moto, anamwona mke wake kipara, anaambia haya, huna kazi, ushafukuzwa, na hiki chakula vipi? Unajua wanawake tena, mume wangu we mgonjwa, kula kimepatikana kwa kheri tu. Ambia nile. Mwanaume anajitambua hakubali. Akamwambia wallahi lan adhuktu hadha at-ta'am hata tadhkurunani min aina laki hadha, sionji unilishe mimi haramu, sionji hata kidogo, nitakufa na njaa yangu, lakini mpaka uniambie hiki chakula umetoa wapi. Akaogopa, akaona Ayubu amehamaki, akatoa mtandio wake huku akiwa analia, akaambia mume wangu huyu ni mgonjwa. Ni kweli alikuwa mgonjwa sana Ayub, kiasi maslamat fi jismihi illa lisanan walqalb, mwili ulioza sana, kucha hana, mpaka wale wadudu walipanda usoni wakaanza kutafuna macho yake, aliumwa sana, mpaka wale wadudu wakaanza kwenda sehemu ya ulimi wake na moyo, au ulimi wake na akili. So baadhi ya ulama anasema moyo ni akili, lahum qulubun la yafqahuna biha, na wengine anasema moyo hasa ni huu, alhasiri moyo, kama ni huu, kama ni huu, ahlan wa sahlan. Hapa aliomba dua, rabbi ja'alni sabran ala jasadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali imekuwa mbaya sasa, mimi nafanya subira, lakini nakuomba wazuie wadudu wamefika kwenye ulimi wangu na katika moyo wangu, naomba wasifike hapo tu kwenye ulimi, angalau mpaka pumzi zangu za mwisho nitaje la ilaha illallah ya Rabbi. Kote ruhusa wale wamalize, lakini wasifike hapa, nitaadhirika, itaniwia vigumu mimi na hisia, alafu sikudhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha ni dhikri. Alifikia hatua hiyo, kensa hizo zimemjaa mwili mzima. Sasa chakula umetoa wapi? Ambia mimi nimeuza nywele, lakini hizi nywele zangu nimeuzia wanawake, sio wanaume. Nabii Allah Ayubu alikasirika, akamwambia nadhartu lirrahmani nadhara, wallahi mimi natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu atanipa uzima nitasimama, na inshallah nitasimama. La adhribuki miata jalda, nitakutandika mijeredi 100 Rahma, lazima nikuadhibu kama mke wangu. Kitendo ulichokifanya si cha kiungwana, kwa sababu alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke muungwana anakubali kufa njaa kabisa afe, lakini hawezi kula kupitia matiti yake, hawezi kula kwa thamani ya mwili wake. Unauza nywele wewe ili tule? Ama hakika na nadhiri hii aliitekeleza, taitaja mbeleni aliitekelezaje. Akaambia, lakini mume wangu, angalia tumetengwa, angalia mimi nimekuwa kama mwanamke mjane napigana, angalia watoto wetu wote wakuwa marhumu hivi sasa, angalia hatuna kitu, tumetengwa, tunaishi jalalani, hakuna ndugu, hakuna nani. Ayubu akamwambia, kam aishna fi raha, wanawake wepesi kusahau. Miaka mingapi mimi na wewe tumeishi katika rehema na neema? Miaka mingapi? Naomba unikumbushe. Hatuna jekejeke, hatuna deni, tunasafiri tunakotaka. Kama aishna fi raha. Miaka mingapi tumeishi tunapata starehe? Akaambia 80 sana, tuliishi katika raha miaka 80. Miaka 80 tunatesa. Akaambia sasa siku mbili tatu kuugua tayari utaka kufuru. Basi nakuambia lan ad'u Allah ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala. Na mimi kama Ayubu sinyanyui ulimi wangu kumwomba Mwenyezi Mungu kunitoa katika mtihani huu mpaka ifike miaka 80 katika mtihani, iwe sawa bin sawia kama miaka 80 ya raha. Basi ikifika miaka 80 ya tabu, hapo ndo kidogo nitajaribu angalau kunyanyua sauti yangu Mwenyezi Mungu. Ndo katika Suratu Sade kule anasema wadhkuru abdana Ayuba, hebu soma habari za Nabii Ayubu. Miongoni mwa sifa anasema ni'mal abdu innahu awwab, ni'mal abdu innahu awwab. Mwenyezi Mungu anawaja wengi, lakini amemkubali Nabii Allah Ayubu kwa subra. Inna wajadnahu sabra wadhkuru abdana Ayuba, mtaje mja wetu Ayubu, inna wajadnahu sabira. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumemkuta ni msubirifu. Ulama anasema maana sabru ka an taakula almirara bighairi taabus, maana ya subira kama vile kula kitu kichungu bila kukunja uso. Na wanasema lan tablugha alkarama hatta talaka sabr. Huwezi wewe kuitwa ni muungwana, huwezi ukapata cheo mpaka magumu ya kupate afu uingize subira ndani yake, wewe unaitwa minasabirin. Na subira haina mwisho. Pale unapoona subira inaishia, ujue ndio inapoanzia. Mtume anasema as-sabru inda sudmatil ula, subira inakuwa mwanzo katika janga pale pale, sio ushamtia mtu makofi, nimeamua kusubiri, nishapiga nishachoka mke huyu. Wewe huna subira wewe. Uwe na subira. Mwenyezi Mungu anasema atia takriri, inna wajadnahu sabira. Hii comment anaiweka Mwenyezi Mungu, sisi tumemkuta ana subira. Mwenyezi Mungu anawaja wangapi? Mwenyezi Mungu mpaka appreciate, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu, ni mja bora huyu Ayubu, innahu awwab, hakika alikuwa ni mcha Mungu sana. Akamwambia mke wake, mimi siombi mpaka ifike miaka 80 katika balaa. Ufikiri kipindi hicho ilikuwa ndo kwanza miezi miwili mitatu, 18 sana, mwaka wa 18 anaugua, mwaka wa 18. Ndio maana nakwambia hakuna alopata hata kijirobo cha haya maradhi, na hatuwezi. Mwaka wa 18. Na hapo sasa katika Suratu Anbiya Mwenyezi Mungu anasema wa Ayuba idh nada rabb. Angalia aya zilivyokuja, ule muundo wake kana kwamba Mwenyezi Mungu, maana imeenda kamera ya Qur'ani ilipofika pale jalalani ikaanza kupiga picha ile view yake, ikaanza kumzumu Ayubu, ikamkuta anasema, Mwenyezi Mungu anatuambia wa Ayuba idh nada rabba. Sasa kumbukeni sasa pale Ayubu alivyokuwa akimuita Mola wake, alikuwa anamuitaje? Anasema anni massani adhur, Mwenyezi Mungu mimi nimepatwa na mitihani na madhara na hasadi. Kule katika Suratu Sad, anni massani ash-shaytan, kwa sababu hasadi yake huyu alipatwa na hasadi, na hasadi yake alisababisha Ibilisi, na alikuwa akija akimghuri akamwambia, wewe si mtume, ushawahi kumuona mtume kaugua kama wewe? Wewe umetengwa, wewe mtume feki, Ibilisi ni mbaya sana, utakuwa mtume uteseke hivi? Hata waja kawaida kuna mtu ashai kuumwa. Kina Firauni wanasi hawajafikia kama hivi, wewe umedanganywa, si mtume we, kufuru. Yasema Mwenyezi Mungu nipe subira. Haya yote kaletea Mwenyezi Mungu na apokea bithiqatin min Allah. Anni masani adhur, ya Rabbi nimepatwa na mitihani. Alafu angalia aya inavyoendelea, ishfini, niponye. Hakuomba hivyo, na ulama wanasema ma annana yauman, hakuwahi kuugulia hata mara moja ile kuleta kathiratul lanin. Oh, jamani chupa ya damu imemwagika tumboni. Kuna watu waoga kuumwa bwana. Wanasema kathiratul anin, ile wingi wa kuugulia ni sehemu ya kumshtaki Mwenyezi Mungu. Ulama anasema hivi, Mtume alipotoka Fathu Makka alisema ya ruasa, kichwa hicho kinaniuma. Wanasema Mtume alikuwa akitoa taarifa, sio kuugulia, kwa sababu Muislamu kama leo unaumwa sana, jana kidogo nafuu, basi mtu akikuuliza unampa vice versa, shekhe, jana hali ilikuwa moto, leo kidogo nafuu, leo kidogo nafuu.
Kumbe leo ndo uko hoi tabani. Na ndo maana afdalul iyada, ziara bora, suratul qiyama min indi almaridhi. Mtume anasema hivyo, ziara bora, usikae sana kwa mgonjwa ukanywa na uji wake na chai, pengine anajikaza apate zile thawabu, usijue kila kitu, na hata maneno mazuri kwa mgonjwa huna. Ukifika unaumwa, umekonda, basi maneno gani hayo? Labda utakufa sasa hivi shekhe, jitahidi kutamka kilma, hauna maneno mazuri. Mgonjwa wa Kiislamu leo utawashangaa watu ile kathiratul hanin, hawaugui kiibada wala hawajui kama hii ni ibada. Ndio maana Firauni alinyimwa kuugua miaka 40, hata mafua alikuwa haugui Firauni miaka 40. Hana mapenzi na Allah. Lakini utamkuta mtu jambo la aibu anasifia kumwambia shekhe, mimi naumwa tumbo, naendesha kama kiwanda shekhe. Mwingine anasema wallahi ya akhi unishindi mimi nimefunga injini ya bata. Injini ya bata ina nguruma kweli kweli. Hasa mambo hayo ya aibu mpaka useme. Angalia na majipu mpaka huku. Huku sehemu ya siri umeona. Sasa hayo ya nini hayo? Sema unaumwa tu basi, alhamdulillah. Ndo matangazo. Huji kuniona naumwa shekhe mpaka nife. Huji kuni. Na ukimsikia mtu asema nakufa, nakufa, huyo hafi. Anayekufa hata hasemi. Anayekufa hata hasemi. Mtizame Khubayb bin Adi, ni sahaba pekee ambaye aliteswa, alinyongwa, alidondoka kutoka kwa kitanzi, aliingia ardhini, mpaka leo kaburi lake halijaonekana. Mwenyezi Mungu alimuhifadhi. Lakini kuna kipindi alikuwa anaumwa Ubayd, mpaka chini ya kitanda chake haja ndo zinatoka pale. Basi sahaba wa Mtume wakipita wakimuona wanalia, afu yeye anakauka kucheka, ambia hatabukun, mnalia nini? Mmerogwa nyie? Kwani mnalia? Haya Mwenyezi Mungu kaniletea. Afu asema Allahumma la tazal alayya humma, Mwenyezi Mungu jalia homa lisintoke, liwe katika kiwiliwili changu, lisinzuie sala wala hija mpaka siku ya kukutana na wewe ya Rabbi. Homa hiyo. Kwa hiyo hakuomba, alisemaje? Wa anta arhamur rahimin, na wewe katika wenye rehema zao, wewe ndio unajua cha kufanya ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akasema basi inatosha. Akamtuma Jibril akamwambia mpelekee dawa Ayub kutoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu, Saidaliyatur Rahman. Alipofika pale ambia Ayub, basi Mwenyezi Mungu kesha kusikia, urkud birijlik, piga huo mguu wako tu, yatatoka maji, yatatoka maji tu. Yakatoka maji katika ardhi. Akaambia mukhtasalun baridun wa sharab, haya maji haya yachukue kunywa kuondosha kilichokuwa batin, na haya mengine koga kuondosha kilichokuwa dhahir. Basi Nabii Allahi Ayubu akafanya vile. Papo hapo akasimama akakiacha kitanda, zikaja kucha mpya, sura ikarudi katika nuru, sio yule Ayubu wa zamani. Akasimama vizuri. Ndio ukisikia hakuna dhiki wa dhiki baada ya dhiki faraja. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr, usiku uwe mrefu vipi kutakucha tu. Akasimama akakiacha kitanda, akarudi Rahma kusaka na kwenda kukopa ili wale. Kurudi pembeni akamkuta kijana mtanashati mutanaiman amesimama. Hakumjua kama ni yule mume wake. Anaona kitanda kimebaki tu zile alama alama za mgonjwa. Ambia, ya Abdallah, hal raaita nabiyallahi Ayub hauna? Samahani kaka, please, hujamuona mtume wa Mwenyezi Mungu Ayubu hapa? Naye anamfanyia maskhara, ambia ukimuona utamjua. Ambia huwa zauji. Analia maskini, ndo mume wangu. Au anyakalahu dhib, tuko porini sisi tumetengwa, au sijui mbwa mwitu amekuja akamtafuna maskini mume wangu. Akamwonea huruma, akamkumbatia, akaambia ana Ayub shafani Allah, mimi ndo mume wako Ayubu, Mwenyezi Mungu amenipa afya. Ni wewe? Ambia wallahi ni mimi. Akamkumbatia. Waslahna lahu zauja, naye akatengenezeka, ile huzuni ikaisha. Allah sema watainahu ahlahu mithlahum ma'ahum rahmatun min indina, wa dhikra lilabidin. Tukampelekea upya familia. Alipoteza watoto 14, hivi sasa tukampa watoto 27 kwa mkewe yule yule. Allah. Alikuwa hana kitu, akapewa mali mara mbili yake, akapewa marafiki Siddiq, akawa na neema Nabii Allah Ayub. Na ile bakora 100 alomwahidi mke wake, alifunga tu vijiti vile akampiga piga navyo mke wake kutekeleza ile nadhiri yake. Inshallah tukome hapa pale ambapo tumerukaruka vipengele, tusameheane, ni udhaifu wa kibinadamu na mutala wenyewe ndio hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asante. Naam.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.